Kuna mambo mawili ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kuna hashtag vibaya, kuna hashtag nyamaza. Hizi ni nyimbo mbili ambazo sasa hivi ndio habari ya mjini. Yaani ukiingia Insta, ukiingia kwenye page mbalimbali za maudaku utakutana na hizo hashtag vibaya, hashtag nyamaza. Na hii inapelekea vita ama mambo ambayo yanaendelea kati ya Paula, Kajala, Harmonize pamoja na Rayvanny. Tunajua the full story kwa sababu imejaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mimi niko na swali tu, kama umesikiliza vizuri ngoma ya hashtag vibaya Harmonize, utakuwa umegundua kitu na umeweza kuchambua mambo humo ndani, mashairi nini, maneno ambayo ametumia Harmonize. Lakini vile vile kama umeweza kusikiliza vizuri ngoma ya hashtag nyamaza ya Rayvanny, itakuwa basi umeweza kuchambua mambo kwa namna ambavyo yamekaa, mashairi, jinsi ambavyo Rayvanny amezungumza na maneno aliyoyatumia. Sasa nina swali tu kwako ambako wewe utaweza kushare ama utapata fursa ya kutujibia kupitia akaunti zetu za kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Sasa kiukweli tunapatikana kama Bongo Touch, lakini tuambie tu hivi alivyozungumza Rayvanny katika nyimbo ya hashtag nyamaza ama maneno aliyotumia mashairi, amemdis nani? Kamdis Kajala ama ameweza kumzungumzia Kajala ama amemzungumzia Harmonize? Kwa sababu Harmonize tumeona yeye direct kwenye ile hashtag vibaya ameweza kumzungumzia Kajala, ameenda direct kwa Kajala, na mpaka sasa hivi kuna posti nyingine ametoka kuposti tu sasa hivi, haijamaliza talisali moja, lakini ameweza kuenda direct amemzungumzia Kajala. Kwa hiyo hii tunaona kabisa kwamba alright, hivi vitu ambavyo anavizungumza Harmonize yeye amebase kwa mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, na bado ile posti ya jana tuliona alituandikia gazeti ametuandikia Harmonize, na kote alikuwa anaelezea ni kwa jinsi gani ambavyo atazidi kuheshimu na atazidi kuwachukulia wanawake ambao wameingia nao kwenye mahusiano, wanawake wa thamani sana kwenye maisha yake. Huku sasa Harmonize kwa namna ambavyo anazungumza, namna ambavyo anaeleza hata kwenye mashairi, kwenye nyimbo, hatujaona hata akimtaja Paula ama akizungumza lolote ambalo watu wanalizungumza kwamba amemfanyia Paula, lakini anachoenda ni direct kwa Kajala kwamba yule ni mtu mzima na walikuwa kwenye mahusiano, vikombe kabatini huwa vinagongana, lakini sio kwamba haviwezi tena kukaa pamoja, vitakaa tu pamoja, na kama kipo kilichopasuka basi kuna namna nyingine ya kukireplace na vitu vingine vingi ambavyo ameweza kuvizungumza Harmonize, akimaanisha kwamba Kajala asingetakiwa kufika huko alikofika, alikuwa tu anatakiwa atafute namna basi wamalize ya mambo, lakini akajiexpress pia vile vile ni kwa jinsi gani ambavyo aliweza kumpenda sana Kajala na akaamua kuchukua fursa ya kudate na Kajala akaweza kuachana na Sara ambaye ni ex wake. Lakini tukaona kwa Rayvanny namna ambavyo ameweza kuzungumza mambo mengi sana, akatueleza vingi zaidi kuhusiana na Harmonize. Sasa yeye akwenda direct kwa Kajala, akuzungumza kuhusiana na Kajala wala na Paula, lakini vita hii ya Rayvanny ama ngoma ambayo ameitoa audio ya hashtag Nyamaza, ameweza kuzungumza direct kwa Harmonize, yani ameweza kumkandia Harmonize, ambapo amezungumza mambo mengi, masuala ya kuvuta mibangi, masuala ya kutembea, kumla kuku pamoja na kifaranga wake, yani amezungumza masuala mengi ambapo ameenda direct kwa Harmonize mpaka watu wakajiuliza, je, ni sahihi? Na ndio maana na mimi nikataka basi na wewe ufunguke, lakini uweze kushare kupitia page zetu ambapo unaandika tu Bongo Touch, unatupata kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Hapo unaweza kuchangia na kuzungumza mengi. Tumeona wadau mbalimbali ambao wameweza kuzungumza jambo juu ya hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, juu ya Kajala, juu ya mtoto wake Paula, juu ya Rayvanny, juu ya Harmonize. Kila mtu anaibuka na hisia zake mbalimbali, ambapo wengi zaidi wanazungumza na kusema unajua, kiukweli haya mambo haya mbona kama hatuyaelewi, unaona eh? Na watu kiukweli wakiendelea kuzungumza na kusema kabisa ya kwamba hapa ilikuwa inatakiwa kila mmoja aweze kuchuja mambo, yani Harmonize, lakini pamoja pia na Rayvanny, kila mtu aweze kuchuja mambo, ambapo ndiko watu wengi wakaanza kusema kabisa ya kwamba wimbo ambao aliuimba Harmonize alimwimbia Kajala, inakuwaje anajibu Rayvanny?
Mpaka watu wanauliza kwani hii imekaaje kitaalamu, hapa tutasema nini? Kwa sababu mtu ambaye ameibua hayo yote ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni mtoto wa Kajala, ambapo kiukweli amesababisha mpaka watu wanatungiana nyimbo. Na kiukweli hashtag nyamaza ya Rayvanny imezidi kuibua mengi zaidi, kwa sababu watu wanajiuliza ni vipi. Kiukweli Harmonize amejiexpress kwenye ile hashtag vibaya, amejielezea na tunaweza tukasema ameomba msamaha, ingawa hajaenda sana direct, lakini ameamua kujiexpress, ameamua kukubali kosa, ameamua kueleza mengi ambayo yanaendelea. Lakini na onyo pia ambalo anazidi kulitoa kwa bidada Kajala kwamba angalie, kwa sababu kuna ambao wanapenda aendelee na mahusiano, lakini kuna ambao hawapendi. Na kama tunavyofahamu hata Diamond Platnumz aliwahi kuzungumza akasema mziki ni vita, kwa hiyo hivyo vita vitakuwa vinapigwa sehemu yoyote, aidha iwe kwenye mahusiano ama iwe kawaida, lakini cha muhimu ni uhakikishe kabisa ya kwamba kila mtu anashinda kwa vile ambavyo anategemea kwamba anaweza kumshinda mwenzake. Sasa ndio hapo ambako tunazidi kujifunza mambo mengi kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukiimba hashtag Rayvanny kwenye Nyamaza, lakini na hiki ambacho ameweza kukiimba Harmonize, ambapo alizungumza mambo mengi na watu mbalimbali wakimjia juu wakizungumza mengi pia kuhusiana na Harmonize pamoja na Rayvanny, wakidai kabisa ya kwamba hawa kuna namna ambavyo wanatafuta kiki, ama watu wakasema jamani, kazi inaendelea na kazi yenyewe ni kuhusiana tu na vile ambavyo wanazidi kujibizana kupitia nyimbo, lakini tukionyeshwa jinsi gani ambavyo watu wengine wengi wanazidi kutafuta umaarufu kupitia skendo ambayo sasa hivi iko ya Paula Kajala pamoja na Rayvanny pamoja na Harmonize, ambapo baba mzazi wa Paula tunamzungumzia P-Funk Majani hajazungumza lolote, yani yuko kimya kama vile hayupo vile. Lakini watu wengine sasa, tukizungumzia watu ambao wanabase sana kwa upande wa Kajala wanazungumza mengi. Tukija kwa upande wa Harmonize tumeona ni Ibra tu ambaye ameweza kushirikiana na kuzungumza baadhi, pamoja na moja kati ya meneja ambaye tunamzungumzia Mjerumani, naye akazungumza jambo. Lakini tukirudi tena upande wa pili tukaona watu mbalimbali upande wa WCB, watu wamefunguka wengi sana, mpaka watu wakauliza hii vita ni ya Rayvanny, Harmonize, Kajala pamoja na Paula, hawakutakiwa hata kuingilia watu wengine. Lakini ndio hivyo ambavyo wameamua sasa kwamba mambo yanatakiwa yawe namna hii hapa, ni kuhakikisha tu kwamba ujumbe unafika, lakini wanamchochea na kumkandia na kumjia juu kabisa Harmonize kwa hivi ambavyo vinaendelea sasa hivi na vingi ambavyo ameweza kuvifanya, wakiona kabisa kwamba ni udhalilishaji, lakini pia ni kutokumheshimu mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano. Lakini pia kingine ambacho kinafanya basi mafans aswa wa upande wa Rayvanny waendelee kuibuka na kuwa na hisia na kuwa na moja kati ya mwamko, kuonyesha kabisa kwamba wanatamani hichi kitu kisiishi hivi hivi, wanatamani Harmonize afikishwe mahali ama hatua yoyote ile ichukuliwe, ama pia tu akiri aombe msamaha na vitu vingine vingi wakionekana kuchochea, basi inapelekea kuweza kufanya kama ni malipizi ama tunasema mkuki kwa nguruwe kwa binadamu chungu, yani warudishe vile ambavyo Harmonize alifanya kipindi ambavyo zile video ziliweza kuvuja akiwa Rayvanny pamoja na Paula wa Kajala. Kiukweli sisi tunaona mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, tunaona vitu vinavyozidi kuwa vya moto na mambo yanazidi kutaradadi, lakini hii ni moja tu kati ya story ambayo sasa hivi ina trend na watu wanaifuatilia. Comment yako mimi nahitaji kwa sababu ina umuhimu wake. Unanijibia tu swali lako ambalo nimeweza kuuliza hapo awali. Je, unahisi Rayvanny amefanya sahihi kumwimbia Harmonize? Mbona Harmonize yeye hajamwimbia Rayvanny lakini amemwimbia Kajala? Unadondoka na comment yako, unazungumza lolote juu ya haya ambayo yanaendelea kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Mimi ni entertainer wako Aniana, unafanya kusubscribe channel yetu ya YouTube na kutana notification, inakusaidia wewe kuendelea kuwa kwanza kuhabarika na sisi, lakini kuwa mwanafamilia yetu ambaye